Vita dhidi ya mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao umeathiri zaidi ya kaunti 14 nchini vimepigwa jeki baada ya serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Afya kupokea shehena yenye thamani ya shilingi milioni 120 kukabiliana na janga hilo. Mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Afya, Daktari Patrick Amoth, amesema shehena hiyo itasambazwa katika kaunti tisa hasa za maeneo ya kaskazini mwa nchi yanayokumbwa na hatari zaidi ya ugonjwa huo.
We are facing difficult times because of climate change. We have experienced prolonged periods of drought, which have also occurred more frequently than was the norm previously. And the effects of climate change have a devastating impact on the health systems. What we are doing as a ministry is to be able to ensure that we have a resilient health system that can be able to respond to any shocks that is thrown at us.
Kuhusiana na tishio la ugonjwa